Mimi naitwa Chuma Stili hapa.
Chuma Stili. Unafanya mishe gani bro hapa?
Mimi hapa nipo zangu sokoni hapa beba viazi.
Ah, sokoni. Vijana tulikuwa tunamlilia sana Paul Makonda arudi kwenye system, arudi kwenye system. Tunakumbuka mazuri aliyoyafanya kutupigania vijana, watu wa mapikipiki, watu wa mitaani wamepiganiwa sana na Paul Makonda. Amerudi sasa kwenye Chama cha Mapinduzi. Unategemea nini?
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na Makonda alikuwa atusimamia vizuri kwenye chama chake kile kilichokuwepo. Hapa yenyewe ni vizuri tu alivyokuwepo na tumemshukuru Mama Samia jinsi alivyompa hicho kiti chake cha namna gani au vipi bwana? Sema sasa tufanyie tu mazingira mazuri.
Changamoto zipi zilikuwepo kipindi ambapo hakuwepo kwenye system?
Ah, changamoto zake ni zile zile tu, ni changamoto ndogo ndogo tu za serikali. Sio changamoto tu bwana, kutokana na mazingira ya kazi yake tu akizingatia vizuri, ndio kitachompa ustawi wake kwa kufika mbali.
Kuna watu wanasema kwamba amerudi atalipiza visasi kwa watu ambao walikuwa wanamuattack siku za nyuma wakati ana mamlaka. Hii unaizungumziaje?
Ah, kwa hicho kitamfalisha, itabidi angalie kazi tu. Akiangalia mazingira hayo ndio atamfalisha.
Wala asilipize visasi.
Eh, atulie tu, angalie mazingira alipokosea tu arekebishe, angalie mazingira yake ya kazi.
Ni nafasi gani ukiachana na hii ya ukatibu mwenezi ambayo amepewa na chama, unadhani akipata nafasi ipi kubwa Tanzania yetu itapeperuka na itapaa zaidi kiuchumi?
Hicho hicho zingatie tu mazingira yake aliyopewa, umuhimu wake wa kiti chake alichopewa tu, angalie tu mbele, asiangalie nyuma. Aache uoga, angalie mazingira mbele.
Tumefika Big Brother hapa kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na kiongozi wetu pendwa kabisa Paul Makonda. Tunafahamu, tumeshuhudia mengi mazuri ambayo alikuwa anayafanya siku za nyuma. Amerudi tena kwenye system ni kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi cha CCM. Tuandikie maoni yako hapo kupitia Uzuri TV, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok. Andika kama Uzuri TV. Je, inakuwaje?
Poa poa, shwari.
Kama kama.
Kama kawaida mwanangu, niambie.
Poa, uko poa?
Niko poa mwanangu.
Big Brother hapa unakusomaje?
Hapa ananisoma kama mwenyekiti au mkulungwa.
Mkulungwa.
Eh.
Bwana brother wetu amerudi bwana, kiongozi wetu pendwa, kiongozi wetu mashuhuri kabisa, ametupigania vya kutosha, amerudi town.
Ndio bwana amerudi, lakini kutokana na prosesi yenyewe walizozipanga za kiserikali, umeona bwana, sisi hatuwezi kupinga sisi kama wananchi, kutokana hata yeye mwenyewe alivyotoka, ametoka kwa mazingira ambayo wao wenyewe ndio wanafahamu, umeona. Sasa lakini sisi tunachoshukuru Mungu kwamba amerudi, sisi wenyewe tunamwombea tu mazuri muda wote, umeona bana, na Mwenyezi Mungu kweli kamlinda, afya yake njema, yuko vizuri na kiongozi wetu amerudi, ila tunachomuomba tu yeye azingatie sana kazi yake na apunguze sana maneno, kutokana na yule kiongozi wetu sisi tunamfahamu kutokana na maneno sana, hasa maneno yake anaweza akamharibia.
Lakini utendaji wake wa kazi tunaufahamu.
Ndio, utendaji wake wa kazi ni mzuri na yeye mwenyewe ni mchapakazi, lakini tunachokuomba ni kitu kimoja. Hii nchi sasa hivi imetulia, umeona, nchi imetulia kama alivyoiacha. Yeye angalie kazi yake, kutokana yeye ameletwa aje afanye kazi, na yeye ni msaidizi wa mama, basi amsaidie mama aendelee kufanya kazi yake vizuri.
Leo amekabidhiwa ofisi pale Lumumba. E bana, palikuwa pame happen watu kibao, ameingia na pikipiki, inaonekana kabisa jamani, mtu wa watu. Unadhani kwamba sasa Tanzania Chama cha Mapinduzi kinaenda kubust au kuwa kikubwa kwa kiasi gani kutokana na Paul Makonda amerudi kuwa kama katibu mwenezi?
Ah, yule si unajua bwana ni mtu wa mbwembwe. Yule ameshachukuaga hata matrafiki akaa yeye yuko mbele na pikipiki. Yule ni mtu wa mbwembwe, umeona bwana. Lakini refresh anachokifanya ni kama vitu ambavyo anavibuni, umeona bwana. Japokuwa ni kiongozi lakini kidogo anajiongeza ongeza katika ubunifu na kufurahisha watu, umeona. Kwa kile alichokifanya leo kama amefurahisha watu kutokana na mengine na bodaboda kwamba kwa kuonyesha kwamba yeye mwenyewe bwana, ndugu zetu wa bodaboda nao tusiwatenge, kwa sababu watu wa bodaboda wanaonekana pia ni wauni, umeona bwana. Tunaomba pia serikali itoe fursa kwa ndugu zetu wa bodaboda nao, umeona, kwa jinsi pia alivyoingia Makonda leo, ana ametudhihirisha kwamba yeye hayuko nyuma na watu wa bodaboda. Kiongozi mzuri, aendelee kufanya kazi yake vizuri. Tunachokiomba ni asiwe na mdomo mwingi.
Unadhani akipata wizara ipi ataweza kuitumikia vizuri na wizara hiyo husika mambo yake yatakuwa amenyooka sana?
Cha kwanza unajua ndio ameingia sasa hivi. Sasa kwa hapo alipowekwa sio pabaya, kwanza tungemwacha kwanza tukamsikilizia jinsi utendaji wake wa kazi kwa hapo alipokuwa, sababu tusizungumzie cha mbele, hichi cha nyuma bado hajakimaliza, ndio leo tumemkabidhi. Tumpe muda tuangalie utendaji wake wa kazi, sisi tuko pamoja naye.
Andika komenti yako hapo Instagram, Facebook na YouTube, TikTok pia tunapatikana, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri TV. Mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera ni director Sadamu aka Bizo, ni mtu ambaye anahariri video zote zinazopatikana hapa Big Brother, njia panda ya kuelekea Mabibo. Uzuri TV kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.